Afisa habari, bwana, kazi yako imetukuka, lakini leo matokeo hayakuwa upande wako. Labda nini ambacho ukakizungumza kwa mashabiki wa Azam FC ambao wanakufuatilia hivi sasa?
Mpira ndo uko hivyo. Ndio maana nimekuja na watu hata wafuatilii mpira kwa sababu wanajua timu yetu ina aina gani. Umeona mfuatana na Lampard leo uwanjani. Wale ambao hawajaona mechi baadaye marudio kwenye TV zao walizonunua Lampard Electronics waende wakaangalie. Tumecheza tukiwa bora sana, tumepoteza kwa sababu wenzetu wao wamefunga. First half haikuwa nzuri kwa sababu ya mfumo probably, lakini second half tulijirekebisha tukafanya vile ambavyo mwalimu alikuwa anataka iwe, na we are very very happy. Tumeenjoy kuona ambacho tumekiona kwenye timu yetu. Overall kupoteza sio kitu. Inaumiza kwa sababu tumekosa taji, lakini ilikuwa ni bora zaidi kucheza na kuona timu inakuwa bora kwa kiasi gani ili kuona huko mbele tunakwenda pakoje. Hali halisi ndio hiyo. Mbegu imeoza, tuna uhakika kwamba mmea tunaotengeneza unaota.
Mechi iliyopita ameshinda bao 5, idadi kubwa sana ya magoli. Mechi ya leo ile magoli hayajaonekana. Nafikiri labda kwa wewe ufuatiliaji wako wa mpira na kujua mpira, shida ilikuwa sehemu gani?
Nafikiri inatakiwa ili uwe bora, kwanza uwe na gameplay nzuri. Gameplay nzuri ndio itakufanya uwe na akili ya kulinda, alafu uwe na akili ya kuzuia pia kwa wakati mmoja. Ndio kitu ambacho kinakufanya unakuwa bora. So sisi kuna wakati mnakuwa offensive, nyakati zinakataa, inabidi mrudi kuwa defensive kwa ajili ya timu yenu. Ukiwa unalinda na wenzako wanakuja wako vizuri, sio rahisi kufunga magoli mengi, lakini tuliwafunga mapema, wakachukua tahadhari mapema, wakazuia. Mfumo umetuhukumu kwenye first half, ndio hicho ambacho kimetokea. So hatujali sisi, hatujapoteza mechi mbele ya timu ambayo ni bora. Ni timu nzuri tu ambayo imecheza vizuri basi, lakini sisi tulikuwa bora zaidi yao. Tumepoteza sawa, inaweza ikaficha ubora wetu, lakini uhalisia wao wanajua kwamba wamecheza mechi aina gani.
Tumemwona quality ambayo naizungumzia ya Faisal Salum, ameonyesha kitu kikubwa sana siku ya leo, japokuwa matokeo kwa upande wao. Unafikiri quality ya Faisal mara zote huwa unaizungumzia, leo unaweza ukaongezea kitu gani labda?
Anacheza timu yoyote Afrika first 11. Timu yoyote Afrika Faisal anacheza first 11, iwe ni klabu iwe ni taifa, anaenda nazima msondo. Yeye alikuwa na objective yake kama mchezaji kuisaidia timu au kuhakikisha timu inasaidiwa kupata goli au kufunga goli. Amecheza vizuri kwa nafasi yake. Kwetu alikuwa man of the match, amedistribute, amefunga, amekabia timu yake, amefanya kile ambacho alitakiwa kukifanya necessary. So I don't mind. Mimi kwangu ni mchezaji mzuri na amekuwa best. Kwa ubora wake amecheza vile ambavyo sisi tulikuwa tunataka.
Dube mmemisi Dube, Prince Mpumelelo.
Tuna appreciate kwamba ni mchezaji mzuri. Mimi I appreciate Dube. Na nimesema mara zote Dube ni striker mzuri kweli kweli. Ndio maana hata wao walipambana kumpata. So to me si hukumu uwezo wake, ila kheri amekuwa kwenye ubora mzuri. Wewe mwenyekiti unaona nini kesho?
Mwisho unaonaje sasa, mnaelekea wapi Azam FC sasa baada ya leo kupoteza ngao ya jamii?
Lazima upoteze mechi. Lazima upoteze mechi ili ujifunze, hasa kipindi hiki ambacho tumetoka kwenye pre-season. Ndio kile ambacho nasema, mbegu ioze, mmea wote. Leo mbegu imeoza, kuna siku mmea wake unaota. Alafu nitawakumbusha hiki kitu.
Ujumbe wako kwa Ally Kamwe unamwambia nini?
Kashangilie, afanye vile anavyofanya. Na wale waliokuwa na mind kwamba alikuwa anawawashia moto wiki nzima waendelee kununa, kwa sababu tabu iko pale pale. Kama wamemind waje Kijitonyama nyumba namba fulani waje waniue.
Bingwa wa Azamu upo?
Sasa hilo ni swali. Hilo ni swali.
Upo.
Hilo sio swali.
Kwa hiyo Young Africans wajiandae.
Sisi hatuna shida kwa sababu ubingwa sio kumfunga Yanga au kumfunga Simba. Ubingwa ni collectively, namna ambavyo unakusanya pointi zako kwa msimu mzima. Kwa hiyo sisi tuko tayari na hilo.
Mashabiki wa Azam leo wameondoka vichwa chini. Kauli yako.
Ndio ilikuwa hivyo. Football wazoee. Naomba nipite.
Enda kuongeza baadhi ya mapengo, wameongeza Chama, wameongeza Baleke. Kwa hiyo wameongeza silaha za kufunga. Kwa hiyo wana silaha zote ambazo msimu uliopita walifanya vizuri na msimu huu bado wanaonekana kwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo msimu huu sisi mashabiki wa Simba, yani akili zetu tuzitege kwamba tunashindana msimu unaofuata, sio msimu huu. Msimu huu tuachie Yanga. Yaani kabisa, kwa sababu nikimwona shabiki mmoja anasema msimu huu lazima tushinde, msimu huu kwa ubora wa Yanga hii, Yanga hii ni hatari. Yaani ubora umeongezeka mara tatu, sio mara mbili, mara tatu. Yanga ile iliyoisha na Yanga hii huwezi kuifananisha na timu unayoiandaa. Kidogo tulikuwa tunasema Yanga tunaweza tukaifananisha na Azam. Azam wana kikosi kizuri, bado wameongeza nani, lakini Azam leo amefungwa 4 kama watoto. Sijui unanielewa? Kwa hiyo naenda kusema kwamba hii Yanga timu gani inaenda kuifunga tena sasa hivi?
Kombe lao tuachie kwa msimu huu, labda wamepoteza mechi, niko hapo utaniambia. Hawezi kupoteza mechi hata moja Yanga. Nashukuru sana.
Ngao wa kwanza wewe, wa pili Azam.
Wazee wetu walisema, kabla sijakujibu, wazee wetu walisema ndege wafananao huruka saa 9 alasiri, jua la utosi. Vilabu vidogo duniani vinacheza katika muda huo. Kwa hiyo Coast pamoja na Simba, kwa sababu ni shirikisho, na uzuri wa shirikisho sisi tulitoka kule, unacheza saa 7, saa 6 kwa sababu wewe una madhara. Kwa hiyo Coast na Simba wamecheza katika lugha yao, na vile ambavyo imekuwepo ndivyo ambavyo wamejichuja. Tuliwapa nafasi ya kusajili, umesajili wachezaji ambao wewe unaona atakusaidia katika ligi yako. Kwa hiyo Simba ana timu mbovu, ana timu nzuri ya kucheza na kina Coast, ana timu nzuri ya kucheza na shirikisho. Ila next time lile goli moja watakuja wajiulize. Leo hii Yanga tumecheza na mwenzetu Azam, ameonyesha kiwango kizuri, tumemheshimu, lakini quality, ubora, usajili mzuri. Sisi tunasajili wachezaji wa miaka 30 walikuwa wanatudharau kuambia unasajili wazee. Ndugu yangu, Real Madrid inachukua ubingwa na ni faza wa club wa UEFA kwa sababu ana wachezaji ambao ni wakomavu, hawana wachezaji wadogo. Wewe mzee sauti, njoo njoo ndugu yangu, njoo njoo. Anasema muda eti anawahi kuswali. Kwani sasa hivi saa ngapi? Kuna swala gani sasa hivi saa 3? Ameswa, mimi ni Mkristo, Waislamu mnisaidie. Kuna swala saa 3. Maana namuita njoo chana ananiambia hivi. Unawahi sasa hivi saa ngapi ndugu yangu?
Movic, hizi takwimu za wewe na Azam nafasi ya kwanza ya pili zinatosha kusema mmeua ushindani kati yenu na Simba?
Azam, yes, Azam amejitahidi kwa kiwango alichokionyesha sasa hivi. Kama ataendelea kushikilia bomba, naamini nafasi ya pili msimu ujao atafanya vizuri kwa sababu amesajili vizuri, lakini bado ana challenge ya kumchallenge Yanga. Ana challenge ya kwa challenge watu wengine nafasi ya 3 na nafasi ya 4. Azam namna ambavyo wamefanya, mimi nikwambie jana ile baada ya mechi ya Simba na Yanga, nilikwambia mshabiki wa Yanga yoyote ukimwambia anacheza na Azam, anacheza na Simba, anakwambia bwana anacheza na Simba kwa sababu Simba tumemfunga mara nyingi, ana challenge kubwa. Lakini Azam umeona hiyo game kafungwa goli 4, lakini katuuliza maswali.
Asubiri tu, twende vizuri, twende vizuri.
Mara ngapi?
Mechi ya Simba na Azam ipi ilikuwa ngumu?
Wewe nafasi ya ngapi?
Mechi ya Simba na Azam pale Gamondi sasa.
Ya Azam ngumu.
Ya Azam uko umeshinda 4.
Ngumu.
Wewe vipi bwana wewe?
Kushinda nafasi 4 sio wameonyesha.
Wewe unafanya haya nini? Simba ndio ilikopo mechi yako ngumu, na leo mimi nimekuja hapa uwanjani nilikuwa nategemea baada ya game ngumu ulikopo umecheza na Simba, leo labda utakuwa ubwete, lakini bahati nzuri kikosi chako kiko vizuri.
Wewe Asante. Ngoja useme kwenye kikosi changu.
Kwamba uko vizuri. Ona.